Wimbo tulikuwa tumeuchora Mungu wangu umeniacha. Tumeona jinsi ya kufungua wimbo mpya, tumeona jinsi ya kuweka nota kwenye wimbo kwa namna zote ambazo namna za kuchukua nota, lakini pia tumejifunza namna rahisi au shortcut kwa kutumia keyboard kwa urahisi mpaka mwishoni tukaweka alama ya kurudia mwishoni mwa wimbo. Sasa nataka tujifunze jinsi ya kuweka maneno ya wimbo. Kuweka maneno ya wimbo kwenye mziki unaweza kuweka katika namna tatu, ambapo kwa namna ya kwanza unaweza kuwa unaweka lyric, maneno ya ambayo yanasoma kwenye nota, lakini pia unaweza ukaweka maneno ya kodi, lakini pia unaweza kuweka maneno ya figured bass ambayo yote yana shortcut zake za kutumia. Ukitaka kuweka lyric peke yake au maneno ya wimbo huwa tunatumia Control L. Lakini ukitaka kuweka figured bass huwa tunatumia Control G. Control unaminya na G unakuwa unaanza kuandika figured bass. Lakini pia ukitaka kuandika chord unatumia Control K. Lakini pia ukitaka kuandika maneno mengine kama text, unataka kuandika sentence, tutaelekezana mwishoni na jinsi gani ya kuandika. Kwa namna ukitaka kuandika na maanisha moja kwa moja unaweza ukachagua kama ni unataka kutumia hii nota, kama unataka kuandika labda lyric unaumia Control L itakuletea sehemu ya kuandika, na baada ya hapo utaanza kuandika labda Mungu Mungu, unamisha unaminya afu unaruka nafasi inaenda kwenye nota inayofuata, Mungu wangu, Mungu wangu umeniacha, umeniacha. Kama unaruka uandike neno, unaweka sehemu ya kuruka nafasi, inajiweka mstari hivyo, unamalizia pia unaruka hapo, unakuja unaandika Mungu wangu, Mungu, tuandike maneno ya mwisho, Mungu usiniache, Mungu usiniache, Mungu wangu umeniacha, Mungu usiniache. Kwa mfano nimetulia mfano tu kwa maneno ya mfano kama wimbo. Kwa kama nilikuwa naandika lyric hapo nakuwa nimeshaandika lyric kama hivyo. Kama ningekuwa nataka niandike kodi, mfano kiminya Control K utakuta inakuleta sehemu ya juu kama hapo uandike. Sasa ubaya wake hii hapa yenyewe maneno yake huwa hayanyoki ukiandika. Huwa inafuata kodi jinsi ambavyo imekaa. Kwa mfano ningetaka kuandika hapa Mungu, utakuta nimeona Mungu wangu, yani unakuta kama ambavyo umeona inakaa kulingana na nota ambayo imekaa, inakuwa haina mpangilio mzuri. Na ndio maana huwa hatuitumii kama njia rahisi ya kuweka maneno kwenye wimbo. Hali kadhalika ukitaka kuweka figured bass tunasema unaminya Control G. Ambapo ukiminya Control G unaichagua nota, unaminya Control G. Ukiminya Control G utakuta inakuwekea hiyo sehemu, unaweza ukatumia pia, ambayo nayo unaweza ukaona namna ambavyo wewe unaandika ndo kama hivyo. Lakini maisha kwa njia rahisi kuandika tu maneno kwenye wimbo kwa kawaida huwa tunatumia njia ya kuandika lyric ambayo tunatumia Control L. Kwa kuichaminya Control L unaweza ukaandika maneno ya wimbo kama hapo nilikuwa tumetumia mara ya kwanza sauti ya pili, unaweza ukatumia ukaandika hivyo. Na kama ikatokea sauti zinashana, labda unataka uandike sauti ya juu, unaweza ukachagua labda sauti ya kwanza ukaminya Control L. Baada ya hapo ukaandika nayo mu. Baada ya hapo ukaitoa hiyo mu, ukaipeleka juu. Ukaitoa hiyo mu ukaishika hivyo, unajua unakuwa ume right click afu umeishika unaiweka juu. Ukishika sehemu ya juu utakuta baa imejivuta kama hivyo, utaiweka vizuri, utaweka sehemu jirani na noti. Baada hapo utaendelea kuandika. Sasa hiyo ukiandika hata kwa upande wa juu utakuta itakuwa inanyoosha.
Ukiangalia hapo utakuta inanyosha yenyewe, inanyosha maneno. Kwa mfano ya mwanzo ukiona sasa ilikuwa imepinda, unapoweka unaweza ukaja ukaiweka vizuri, ukaiseti vizuri, inakuwa imekaa kama hivyo. Hali kadhalika hata kama unataka kuandika sauti ya nne, labda unataka uandike chini, uandike chini, au hata sauti ya tatu uandike chini. Sauti ya tatu ukichagua unaminya hivyo control like control L, baada hapo unaandika kama hivyo. Umeshaandika hii M, nataka niandike hii, niweka sehemu ya juu hapa, naiweka vizuri ili baa ikae vizuri. Nikishaiweka hii sasa nataka kufanyaje? Kuandika sasa. Nafanyaje? Naendelea kuandika, utakuta yenyewe inajipanga vizuri. Nadhani ukiona mpaka hapo unakuta nimeandika vizuri. Hii ya mwanzo inakuwa imepinda kama kawaida, naiweka vizuri ili iendee na hizi nyingine, wimbo unakuwa umekaa vizuri kama ambavyo unaona hapo. Kwa unaweza kaandika sauti ya nne ukitaka kuiandika, minya control L, control L, control ya kwenye keyboard unaminya na L, hiyo ni shortcut. Lyric unakuja hapo unaanza kuandika nayo Mungu, unaandika nayo hivyo na kadhalika. Unaweza ukaendelea ukaandika wimbo. Kwa hiyo hata kama wimbo na sauti nne, kuna sehemu sauti zinapishana, unaweza ukaandika sauti ile, kila sauti kivyake na zikajipanga vizuri katika wimbo. Sasa hii ni namna ambayo unaweza ukaandika wimbo hivyo, lakini kuna namna zote za kuandika zipo kwenye sehemu ya kuadi. Ukija kwenye sehemu ya kuadi, kuna sehemu ya kuadi text. Itakuonyesha kuna sehemu unaweza kutaka ukaadi title, kama unataka uedit title, unaweza ukagusa hapa ukaandika kwenye title, ikakuletea sehemu ya title ukaandika. Kama unataka kuandika kuongezea kwenye compose, labda uelezee pia anatokea wapi, labda mtunzi anatokea wapi, sijui parokia gani, sijui alitunga wakati gani, unaweza kaandika kwenye sehemu ya composer. Sehemu ya subtitle hapo nimeandika katikati 24C, unaweza kaongezea labda ukaanza wimbo wa katikati Dominica hivyo kaandika vizuri. Kama unataka uandike la list, umwandike jina ambayo inakaga upande wa kushoto, unaweza kaiandika pia. Control system text hii unaweza ukaitumia pia kuweka text. Hii unatumia kuweka staff text kwenye staff nzima. Hali kadhalika hii tunatumia kuweka expression text, lakini tunatumia kuweka code symbol ambayo nimeitumia, nimeelekeza control K, lakini liaison mark tunatumia control M, lakini kwenye lyric ambayo ndo tumejifunza sasa tunatumia control L, lakini pamoja na figured bass. Kwa mfano ukitaka kuweka staff, ukitaka kuweka neno la staff nzima, unaweza ukachagua staff kama hivi kama hivi. Baada hapo unakuja hapa kwenye sehemu ya add, unakuja add hapo inakuja nini? Staff text. Ukiweka staff text hivyo, kuja unachagua staff text, staff text unachagua note na sio staff, unachagua note kama hivyo. Maana hapo unachagua staff text au unaminya control T. Baada hapo itakuletea sehemu. Sasa ikiletea ni staff text, inamaanisha unaandika maneno, unaandika neno moja inakuwa kwenye staff hapo hapo. Sasa hii tunaitumia sana kwenye system ya mashairi. Mfano unataka mashairi ya kuburuza, unataka uandike tu katika mtindo wa sentence. Inamaanisha unachagua nota yako hivyo. Baada ya hapo unaanza kuiandikia maneno tu, unaandikia maneno yanakuwa yamejipanga mpaka anapofika sehemu fulani tunaweka ile tune ambayo inapanda na kushuka. Kwa unaandika hivyo hivyo, unaandika tu maneno ya kawaida. Nimeminya tu lafu, lakini ndio kwa namba yenyewe unaandika kawaida. Sasa kama unataka kuandika sentence zile za mashairi, kama mashairi ya kuburuza yale ambayo yenyewe yanakuwa hayana nota moja moja. Kwa hiyo ndio namna ambayo unaweza kutumia staff text. Hizo ni namna baadhi ambazo unaweza kuzitumia katika kuandika wimbo baada ya kuwa umeuchora, na namna nyingine nyingi ambazo tutaendelea kujifunza katika darasa letu. Kikubwa usiache kutufuatilia, na kama ni mara yako ya kwanza usisahau kubonyeza alama subscribe ili wa kwanza kupata mafunzo yetu pindi yanapokuwa hewani.